Kula nyama kwa utaratibu mzuri, fanya pia mazoezi, unakuwa na mwili mzuri ambao uko physically fit kama na mimi nilivyo hapa. Lakini kuogopa kula nyama eti kwa sababu ya kuogopa kitambi, nadhani ni kukosa pia uelewa mzuri kuhusu ulaji wa nyama. Kwa hiyo nadhani hilo nilisema, lakini niombe sana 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 wale wauzaji wa nyama watumie mizani ya kisasa, lakini pia waache kutumia magogo. Tafadhalini sana, kiafya ile ni hatari. Hatusemi hivyo tu kwa ajili ya kuvutia biashara ya mizani, lakini kwa kweli unapochakata nyama pale kwa kukata kwenye gogo, vile vichembechembe vikipikwa huwa haviishi, na mtu anapotafuna hata gundua ametafuna nyama au kibanzi. Kinapokwenda kwenye mfumo wa binadamu, ile alimentary canal, haikai vizuri. Kwa hiyo tuwaombe kwa ajili ya kutunza afya ya Watanzania, hilo nalo tuliangalia. Lakini zao la mwisho ni la ngozi. Ngozi sasa hivi tunazalisha vipande vile vya hides takriban 3,000, milioni 3.4 kwa mwaka. Lakini hizi ngozi ndogo ndogo inaitwa skin milioni 6.4. Na tunachosema ni kwamba tunahamasisha wadau wa tasnia ya ngozi waendelee kuchakata ngozi, kuongeza thamani, kusindika kufikia wet blue ambaye ni ubora wa kati, lakini pia ubora wa mwisho finished leather. Na sasa tulikuwa wiki iliyopita nilikuwa kile kiwanda cha Ase Morogoro, na 75% ya ngozi zinazozalishwa Tanzania wao wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo wakiungana na wadau wengine, ina maana soko la ngozi sio tatizo. Lakini pia tulipoongea na wadau wa ngozi tumeona kwamba kuna haja ya kufikiria pia matumizi ya zile ngozi ambazo haziendi viwandani, kuwe na soko mwanana na soko zuri kwa ajili ya zile ngozi ambazo hazifai kiwandani lakini zifae kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa mfano sasa wenzetu wa Ghana na Nigeria wananunua ngozi nyingi kwa ajili ya chakula. Tafiti zilizofanyika ni kwamba kumbe ngozi ina virutubisho mahususi kwa ajili ya kupunguza kasi ya kuzeeka, na hakuna mtu anataka kuzeeka. Hata wazee wanataka kuendelea kubaki kuwa vijana. Sasa wenzetu wamegundua hilo. Kwa hiyo nadhani sisi kama wizara tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara tufanye tafiti. Tuna taasisi yetu ya utafiti TALIRI inaongozwa na Dr. Shirima, tufanye tafiti nzuri ili hata vyakula vingine huko mbeleni vya binadamu viweze pia kuingiza mazao ya ngozi. Lakini pia tafiti zinaonyesha pia kwamba ngozi bado inaweza kuwa ni rasilimali, mali ghafi nzuri ya kutengeneza pia vyakula vya mifugo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hayo mazao matatu yakiweza kutumika ni jambo jema. La mwisho ni kwamba sisi kama wizara kwa mwaka wa fedha 2019/20 kwa kweli tumejipanga vizuri, na waziri wetu Luhaga Joelson Mpina ametuelekeza vizuri, na niseme tu wazi kwamba ni wiki ijayo pia tutakuwa na kikao cha jumla cha kujipanga zaidi. Tunategemea tarehe 9 mwezi wa 7 ili kuweka mwelekeo mzuri, lakini pamoja na mambo mengine tunategemea kufanya mazao haya ya mifugo yaweze kuchangia vizuri kwenye uchumi wa viwanda, yaweze kuchangia vizuri kwenye pato la taifa. Inawezekana, na sekta hii izidi kukua zaidi. Kwa mwaka ujao wa fedha au mwaka huu wa fedha 2019/20 tumepangiwa sekta ya mifugo kukusanya bilioni 50. Sisi tunaamini tunaweza, na tunachofanya hiyo tarehe 9 tunategemea tukikutana tujipange zaidi, ikiwezekana hata tuzidi kiwango hicho. Ombi langu kwa Watanzania na ombi mahususi, tumieni bidhaa za Kitanzania kutokana na mazao ya mifugo. Mnapofanya hivyo, mnafanya mambo mawili makubwa ya maana. Kwanza, mnaongeza ajira kwa Watanzania, lakini la pili, mnaongezea nchi yetu pato la taifa. Tupende cha kwetu. Hakuna mjomba kutoka nje au shangazi atakaye kuja kupenda vitu vya Tanzania kuliko Watanzania wenyewe. Huwa mimi nasema hata ikitokea kwa bahati mbaya, pengine ubora haulingani sana na kile kilichotoka nje. Mimi nilikuwa nadhani jambo la kwanza tu, maadamu ni cha Kitanzania, anza kujivuna nacho. Kama ni nyama, anza kula nyama ya Tanzania. Kama ni maziwa, anza kunywa maziwa yaliyosindikwa Tanzania. Kama ni viatu au mikoba, anza kununua vya Tanzania. Tukifanya hivyo tutafika. Kwa wafugaji, niwaombe sana waache tabia ya kuhamahama. Sasa malisho tunatilia mkazo mkubwa sana ili hata kipindi cha kiangazi malisho yaweze kupatikana. Lakini na wao tunawaomba wafuge kisasa, wasijivunie idadi ya ng'ombe au idadi ya mbuzi au idadi ya kondoo tu. Tujivunie idadi, lakini pia tujivunie ubora, uzito wa yule ng'ombe.
Idadi ya lita za maziwa, ili usije ukawa na ng'ombe ambayo ni mifupa inayotembea, kwamba ng'ombe anakonda na mfugaji naye anakonda na uchumi wako umekonda. Ng'ombe azalishe angalau kuanzia lita 10 kwenda juu. Hilo linawezekana na wizara tumejipanga, ndio maana tuna vituo vya uhimilishaji, vituo vya mafunzo, vituo vya kufundisha namna ya kutayarisha malisho na vitu kama hivyo. Naamini kwa pamoja tukishirikiana tutamsaidia vizuri Rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli ili kuihamisha hii nchi kwenda kwenye uchumi wa kati.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.